Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wale wasiokuwa Waislamu, leo nataka nikupeni taarifa hizi. Kuna kafiri mmoja yupo katika nchi ya Kenya, anaitwa Timotheo. Huyu ukafiri wake umepitiliza, anamtukana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunakuambia Timotheo, acha hiyo tabia ya kumtukana nabii wetu, nabii mtukufu, tuachie nabii wetu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama umeshindwa kutoa mada za kuwafundisha makafiri wenzio, umeona labda ili kwa kutumia kumtukana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio unategemea eti Wakristo wakununulie vyombo wa Kristo Tanzania kama ulivyozungumza katika klipu yako. Sasa mimi nakuonya, na leo mimi nataka niende hatua kwa hatua katika vitu ambavyo Timotheo umekosea na umekosea kwa makusudi. Alafu nasema sisi hatuna chuki, sisi hatuna chuki, lakini unafundisha chuki watu kwa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hebu tusikilize haya maneno yako hayo.
Kuwa mwanzo wa Uislamu. Maana yake kwamba katika mwezi wa Ramadhani baada ya Isha, ukishakula ile wakishafuturu saa 2, walikuwa hawaruhusiwi kuingilia wanawake. Mwenyezi Mungu alikubali toba yenu na akawatolea nafasi kwa hili jambo. Basi tuko pale bashiruhunna, basi sasa waingilieni. Kwa hivyo kipengele hiki ambacho ndio nimekuweka, inasema ambacho kwa Kiarabu kinasomeka wabtaghu washrabu hatta nono, kiko wapi? Libasul lakum bashiruhunna. Kwa hivyo bashiruhunna, kipengele hiki maanake asili ni kufanya seksi na mwanamke. Bashiruhunna. Sasa huyu hii chapa ndiye imeweka vizuri, hizi zingine zinaweka. Kwa nini zinahepa kipengele hiki kukiweka direct? Hizi za Kiswahili mbili ambazo tumesoma. Kwa nini? Sasa utakuja jua kwa nini kipengele hiki bashiruhunna kinahepa hepa. Lakini tunashukuru Mungu kwa tafsiri hii kutoka Madina imekubali kwamba neno bashiruhunna ni kuwaingilia wake zao. Umenielewa? Sasa aya inatuongoza hivyo. Twende katika hoja sasa madhubuti. Tuanze na hadithi. Twende katika kitabu hiki Muntakhabu Ahadith, ukurasa wa 52. Kitabu al-Muntakhabu Ahadith, ukurasa wa 52. Tafadhali nifuatilie, tushapata point, usisahau. Bashiruhunna, muwaingilie, waingilie. Sasa nitatoa hadithi na huende kaonekane na kwenda kinyume na mada, lakini hasa wewe una akili otelewa kuna kitu nalenga huko. Ukurasa wa 52, hadithi nambari 81, hadithi nambari 80. Na kwa hivyo hapa tafsiri kwamba Mtume alikuwa anawaingilia, anawaambia wale wanawake jikaze, jifunge fungeni huko kote jameni, kisha anawaingilia. Sasa sijui alikuwa anawaingilia wa juu ya nguo hapa sitaki, lakini wewe una akili zako, maana shambi afunge. Kisha angalia, Aisha anatupa habari zaidi, anasema ni nani? Sikiza kipengele kingine, akasema, amesema Aisha, ni yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi ya kama alivyokuwa akiimiliki Mtume? Kwamba nyinyi maswahaba msijidai kwamba mnaweza mkajizuia kuliko Mtume ambaye alijitahidi kuzuia hamu, lakini no inakataa mpaka anasema funga pale penye hedhi, mimi ni kwa vitanda kabisa. Manake ile ngono haingekuwa kitu kikubwa kwa maswahaba. Inafaa kiwe kitu ambacho hakipo, kiwe kidogo. Nasema zipo hadithi utakutana nazo, oh, mwanaume akimwomba mkewe, oh, mwanaume anafaa amtimizie, mwanamke vile vile amtimizie, mwanamke amtimizie. Lakini sasa swali, hiyo fujo yote katika vitabu vyenu ndiyo inawapeleka sehemu gani?
Ndo lengo ni kwamba tokeni ndani ya fujo hiyo. Hapa Muhammad kawambia Waislamu wangejua, point ingie vizuri tu, yale anayojua, wangekuwa hawana hamu ya kustarehe na wake zao, kufanya ngono. Yeye huyu huyu kwa sali moja anawaingilia wakeze 11. Kuna riwaya nyingine nasema 9, zote ziko sahihi, kwa sababu wakati akiwa na 9 alikuwa anawaingilia, wakati akiwa na 11 alikuwa wote anawapitia. Kwa sababu ukisoma hapa chini katika sheria anakwambia Muhammad alioa wanawake 15. Alioa wanawake 15. Lakini wale ambao waliingilia ni 11. Wakati akifariki aliwacha wanawake 9. Jamani, mwalimu huyu anawaambia mimi nayaona yale nayaona, mngeyaona hamungekuwa na hamu ya kuingilia wake zenu. Mbona yeye asimzuii? Yaani yeye anampa nguvu za kufanya starehe. Saa moja. Kuna riwaya nyingine inasema kwa kuoga, yani anaoga tu mara moja tu. Akimaliza hiyo kwa huo muosho moja pabwa, Aisha, Hafsa, nani nani wote 11 ama 9. Sasa yale ambayo kayaona ambayo ndo yangesababisha hawa Waislamu miskini wasiwe na hamu na wake zao. Na hapo ni kuvunja ndoa. Hapo kuna kuvunja ndoa. Sijui Muhammad alikusudia nini, mimi sipendi kuzungumza mambo mengi. Wewe una akili zako. Hapo nakuona unaonaje? Mchezo gani huu Muhammad anawapa Waislamu? Wabaki kule waendelee na kufanya ibada yao, ye huko anatafuna wanawake, samahani lugha ya Kiswahili, anakwenda na wake zake saa moja, wanawake 9. Sijui kisayansi hii imekaje jameni, kisayansi. Maana kila siku hao Waislamu wanatuambia Qur'ani inaelewana sayansi, Qur'ani kisayansi. Mwanaume kwenda seksi na wanawake 11 kwa sali moja atakuwa anatumia dakika ngapi ngapi kwa kila mwanamke? Vitu vingine hata havifai kwenda kisayansi, lakini vya kwenu umeandika. Kisha nawaambia maswahaba wasiwe na hamu, na yeye mwenyewe anapenda. Sasa hapo ndio swali nakuji, alikuwa anapenda seksi ngono ama na? Sasa hapo ndipo nasema yes, kwa hili alikuwa anapenda. Nasema tu sisi vitu vya kwenu. Sasa nimalizie na mambo mawili matatu, tuvumiliane ndugu zangu, kwa yale ambayo kwamba nimekusudia. Hebu twende sasa katika hadithi nyingine ambayo ni sasa hiki kitabu hiki chengine hiki ambacho kimezoeleka kama Alulu wal Marjan. Kitabu hiki Alulu wal Marjan hiki ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 106. Jamani, nunueni vitabu, watoto wa Mungu someni. Tunapotezwa na watoto wetu, na watoto wanapotezwa, wanachukuliwa na Waislamu kwa sababu hatutaki kusoma. Hatutaki kushare vitu kama hivi na kwa watu wengine. Tushare na watu wengine. Twende katika ukurasa wa 106. 106. Tuvumiliane, tusichoke kama vile ambavyo hatuchoke ya ulimwengu, tukayatazama mpaka unasinzia, unaambiwa kalala, kaambia alale nani? Kalale wewe. Unaona mimi nalala? Unaona mimi nasinzia? Oh, lala tu asinzia. Lakini ukamwambia kaza, kaambia mimi nasikiza, mimi naochi hivi, naochi. Unataka kalale nani hapa? Alale babu yako, ndio Kiswahili watu. Twende katika kitabu hiki hadithi ukurasa wa 106, hadithi nambari 168. Hadithi nambari 168. Ukiichungulia katika Bukhari utaipata ni hadithi nambari 299. Ndani ya Bukhari nambari 299. Tuisome kisha tuangalie nini imekusudia ndani ya hadithi hii. Hadithi ya Aisha amesema, mmoja wetu kama akiwa ana hedhi Hedhi, mwanamke yuko katika siku zake, huyo ni Aisha. Nisome kwanza hedhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kushikana naye, basi anamwamuru afunge shuka izari mwanzoni mwa hedhi yake, kisha anashikana naye ngozi kwa ngozi. Amesema, na yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi kama alivyokuwa akiimiliki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni tafsiri ya hadithi kwanza. Aisha anatupa habari nyingine kwamba Muhammad, kando na kwamba alikuwa na wake wengi, kwa sali moja na waingilia wote. Sasa hapa kuna jambo la ajabu na sitaki kutumia lugha ambayo linasoma tu kwa furaha na watu wasiokuwa na research na kukaa chini. Muislamu jifikirie, kiongozi wetu alikuwa ni wa namna gani, sampuli gani? Aisha anasema wakati mwanamke alikuwa katika hedhi moja wao na Mtume, sikiliza hapa na kurudisha katika Qur'ani, bashiruhunna. Hapa akasema alipokuwa katika hedhi na Mtume yuwataka kushikana nao, kushikana, kucheza cheza nao, lugha iliyotumika inafichwa sasa. Alikuwa anamwamrisha mwanamke ile sehemu ya hedhi aifunge vizuri, kisha Mtume anashikana naye ngozi kwa ngozi. Neno lililotumika hapa katika lugha ya Kiarabu, hebu isikize. Anasema nataka kile kipengele thumma yubashiruha, thumma yubashiruha, neno lile lile lilotumika katika Qur'ani, bashiruhunna, kufanya ngono, kumwingilia, ndo hili hili limetumika yubashiruha. Sasa utashangaa mpaka mbona hapa limetumika yubashiruha, kwa sababu linamlenga mke moja. Pale limetumika yubashiruhunna, maana ni wengi, ha ni moja, hunna ni wengi. Kwa hivyo hapa tafsiri kwamba Mtume alikuwa anawaingilia, anawaambia wale wanawake jikaze, jifunge fungeni huko kote jameni, kisha anawaingilia. Sasa sijui alikuwa anawaingilia wa juu ya nguo, hapa sitaki, lakini wewe una akili zako, maana shambi afunge. Kisha angalia, Aisha anatupa habari zaidi, anasema ni nani, sikiza kipengele kingine, akasema, amesema Aisha, ni yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi ya kama alivyokuwa akiimiliki Mtume? Kwamba nyinyi maswahaba msijidai kwamba mnaweza mkajizuia kuliko Mtume ambaye alijitahidi kuzuia hamu, lakini no inakataa mpaka anasema funga pale penye hedhi, mimi nifanye vitu vyangu. Thumma yubashiruha bashiruhunna. Sasa umeona kwa nini hawa wanahepa neno bashiruhunna ama bashiruha? Wanaihepa kwa sababu wanajua italeta fedheha, lakini lazima neno litoke katika hali yake. Huyo ni Mtume bora wa viumbe. Je, alipenda ngono? Hakupenda? Haya jameni, twende katika utaratibu. Hivi wake zake Mtume wote walikuwa wanaingia katika hedhi siku moja? Wake zake 11 siku moja wote hedhi, mpaka afike kiwango kwamba hawezi akavumilia, na wote alikuwa akiwapitia. Sawa, kapewa nguvu za wanaume 30, lakini ila hedhi nalo. Tuongeze hadithi nyingine. Mimi hupenda mwenyewe unatumia akili zako. Hadithi nyingine hapo chini ya nambari hapa hapo katika ukurasa huo hiyo, Lulu al-Marjan anasema hadithi nambari 169 katika Bukhari ni nambari 300, hadithi nambari 300 katika Bukhari. Anasema hadithi ya Maimuna, mke mwingine wa Mtume, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kucheza Hili neno mbona mnalihepa hiyo Waislamu? Unasikia kucheza bado lile lile yubashira, bila ile kucheza. Kumbuka tafsiri, huyo kasema kuingiliwa au tuna yubashira. Sasa hapa anasema alipokuwa anataka kucheza, kucheza na moja katika wakeze hali ana hedhi, anamwamuru ajifunge shuka izari. Bukhari kama alivyotaja. Kumbuka neno lile lile, lakini kila tafsiri ikija inalipunguza makali. Utasikia mtu anasema yes, neno moja lina maana nyingi, hata anakataa. Lakini hili Aisha katupa tafsiri kwamba Muhammad hangeweza kujizuia hamu yake. Hiyo ndo tafsiri. Sasa mkificha, Aisha kasema nani mmoja wenu anaweza akajizuia hamu yake kuliko mtume? Hamwezi nyinyi maswahaba, mtume mwenyewe alikuwa hawezi. Kwa hivyo kumbe ilikuwa kuingiliwa. Je, Wakristo, huyo ndiye mtume wa wenzetu. Hatuna chuki naye, hatuna shida naye, tuna shida na mafundisho yake. Laiti angesema kweli, no. Lakini maadamu alikuja akafundisha mambo ambayo kusema kweli hayaonekani katika hata vitabu vya kale, tunaogopa utume wake. Tunaposema Muhammad si mtume, nilisema na nasema hatumuonee. Tatizo linatoka hapo. Utume huu naye mafundisho yanakuja kuja vipi? Yanaonekana onekana vipi? Nini hasa lengo lake la mtume huyu? Anakusudia nini? Sasa wacha nikwambie nimalizie. Kwa nini Wayahudi ama Waisraeli hawakumkubali Mtume Muhammad kabisa, ila wale wawili watatu ambao kawaida hawakose watu wenye kujipendekeza? Kuna watu hata vyama vyetu vya siasa hawana msimamo. Wakiona mahala kuna mlo msosi, basi yule alikuwa akimtukana na hakuna mtu mbaya ulimwenguni kama mtu ambaye hana msimamo. Kwa lugha nyingine anaitwa mnafiki. Sasa wapo wawili kule Madina ambao sasa ndiye imekuwa ngome. Oh, wanazuoni wa Kiyahudi wakasilimu. Sasa Wayahudi, naomba nikulinganishe kisa hiki na aya ya Biblia, tufungie pale, hujue kwa nini Wayahudi kabisa hawangemheshimu Muhammad, hawangemwamini Muhammad mpaka leo hii. Je, wana makosa? Ndipo nawe unaona Muhammad na Waislamu wana chuki kubwa kwa Wayahudi. Wako tayari Waislamu kuwatungia Wayahudi kila sampuli ya urongo ili waonekane wananuka. Sasa Muhammad, Wayahudi ni wasomi na wanaelewa. Wasawa hizi hadithi mbili. Wanaona Muhammad na wanasikia Muhammad, wanamuona Muhammad anaingilia, maana ni habari ilikuwa inaenea. Muhammad anaingilia wake zake wakiwa katika hedhi. Narudia, habari ilikuwa inaenea, Muhammad anawaingilia wake zake akiwa katika hedhi. Sasa Wayahudi wamefukuzwa, wameteswa, lakini hawakuacha Torati kwa vichwa ama kubeba. Hiyo sahau. Twende katika kitabu cha Walawi unachokijua. Tufungie hapo, lakini naomba ujue kwa nini Wayahudi walimkataa Muhammad ibn Abdullah. Mambo ya Walawi sura ya 15 aya yake ya 19, kuanzia 19. Walawi 10, Walawi 15 aya yake tuanzie 19. Pasikilize wapajua. Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7. Na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Unanielewa? Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayegusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na nguo maji. Samahani. Atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayegusa chochote ambacho huyo mwanamke
Naona mmemsikia aliposema huyo kijana.
Huyu ni kafiri na unaelekea kubaya wewe mtoto. Sikiliza kijana, unaelekea sehemu mbaya sana, kwa sababu utapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi leo nataka nifundishe hiyo aya ambayo umeitumia, alafu neno ambalo umelikuta katika aya ukalihamisha ukaenda kulibadilisha tafsiri. Ukisoma katika Qur'ani sura ya pili aya ya 187, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasu lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. Bashiruhunna, ukalitumia neno hili bashiruhunna. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema kwamba uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum, kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni katika usiku wa swaumu kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum, kwamba hao ni kama nguo kwenu. Wa antum libasu lahunna, na wao na nyinyi ni kama nguo kwao. Alima Allahu ankum kuntum, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu amekujibieni toba. Anasema kwamba uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum, kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishieni katika usiku wa swaumu kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum, kwamba hao ni kama nguo kwenu. Wa antum libasu lahunna, na wao na nyinyi ni kama nguo kwao. Alima Allahu ankum kuntum, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Fataba alaikum wa afa ankum, Mwenyezi Mungu amekujibieni toba yenu, amekusameheni nona makosa yenu. Falana bashiruhunna, basi sasa hivi changanyikeni nao. Kwa hiyo aya hii ziko wazi na maneno yako wazi. Kilichoelezwa hapa kwamba Waislamu walikuwa kizihini nafsi zao, kwa sababu kabla ya amri ya kuruhusiwa Waislamu walikuwa katika shida sana, maswahaba, kwamba mtu anamhitaji mkewe lakini inashindikana kwa sababu hawakupewa ruksa ya kuingilia wake zao isipokuwa kabla ya kulala. Na ukisoma vizuri katika tafsiri ya Sheikh Abdalla Al-Farsi utaona amefafanua. Sasa kijana huyu alichokifanya, neno kuingilia hapa kwa mujibu wa aya ambayo limetajwa la moja kwa moja hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno ambalo amelizungumzia moja kwa moja ni rafathu, yani kuingilia. Hii ndio neno ambalo moja kwa moja. Lakini kijana huyu akaamua kubadilisha tafsiri kwamba neno bashiruhunna kwa maana ya changanyikeni nao. Kwa hiyo na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza katika hadithi. Sasa kijana huyu akaenda katika hadithi ambayo katika Sahih Bukhari, soma katika kitabu nilichokuwa nacho mimi ni hadithi ya 232, na kuna mlango katika Sahih Bukhari ambao mlango unasema babu naumi ma'a haidhu, babun naumi ma'a haidhu wa hiya fi thiyabiha. Kwa hiyo kuna mlango ambao unaelezea kwamba kulala na mtu kulala na mtu pamoja, yani kulala pamoja na mtu mwenye hedhi, yani mwanamke mwenye hedhi akiwa katika nguo zake. Na ndio maana mlango ukawa unasema babu an-naumi ma'al haidhu wa hiya fi thiyabiha, wa hiya fi thiyabiha, kwamba kulala naye mwanamke akiwa katika hedhi huku akiwa amevaa nguo zake. Haikusema akilala uchi. Kwa hiyo hadithi, kuna mlango mzima unaeleza, na hadithi hizi ziko nyingi. Sasa akaenda katika kipengele cha Aisha kwamba Aisha radhiallahu anha alisema katika hadithi, ngoja nisome hapa. Ngoja nisome hapa. Aisha anatuambiaje radhiallahu anha? Anasema hivi, an Aisha qalat kanat ihdana idha kanat haidan fa arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yubashshiraha, kwamba Aisha anasema radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake kwamba mmoja wetu katika sisi, yani Aisha hapa anasema mmoja wetu katika sisi anapokuwa katika hedhi. Unaona? Kwa hiyo hapa Aisha sasa anaelezea kisa cha kwamba mmoja wetu akiwa katika hedhi, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kuchanganyika naye huwa anasemaje? Angalia hapa kuna maneno ameyaeleza hapa. Anasema idha kanat haidan, anapokuwa katika hedhi, fa arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yubashiraha, naye anataka kuchanganyika naye, bimaana kuchanganyika naye ni kuwa pamoja naye, kulala pamoja bila kumtenga. Sasa hadithi hii ndio ambayo kipengele amenukuu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Aisha anatuambia amaraha, huwa anamwamuru an tatazira fi fauri, kwamba ajifunge, tatazira, ajifunge, yani nguo, yani shuka katika sehemu yake, yani kujistiri. Kwa hiyo kama ni kipindi hiki zingekuwa ni zile pedi zile. Sasa hapa ndio Aisha anaeleza kwamba Mtume anaamrisha kwamba ajifunge kujistiri, sio kwamba ile katika hedhi awe wazi, hapana, ajifunge ajistiri. Na bahati nzuri ya maneno umeyataja mwenyewe. Sasa amaraha an tatazira fi fauri haidhatiha, kwamba ajistiri hedhi yake, thumma yubashiruha, kisha Mtume sasa anachanganyika naye. Sasa hii kuchanganyika naye ukijana neno yubashiraha, thumma yubashiraha, kwamba kisha anachanganyika naye tena. Katika hadithi nyingine anacheza naye akasema, oh, wanabumba bumba hii tafsiri, wanaficha ficha, eti hapa kuchanganyika hapa si ni kucheza naye. Katika hadithi ulisoma katika kitabu cha na Al-Lu'lu' wal Marjan. Sasa Aisha ameeleza haya yako wazi, lakini bwana akaamua kuipotoa tafsiri kwamba akasema ukisoma tafsiri kule katika aya ya Qur'ani kwamba yubashiruhunna bashiruhunna, kwamba kuchanganyika nao. Sasa hapa akasema yubashiraha, kimaana ha ni mmoja, hapa amekusudiwa mmoja. Sasa akataka kuvunga vunga aonekane labda anajua lugha wakati hajui chochote huyu Timotheo. Sasa angalia alichokifanya hapa. Eti anaeleza kwamba Mtume swalla salama eti alimuingilia mke wake akiwa katika hedhi, lakini katika kutengeneza maneno ya kuyatengeneza hakuna sehemu amesoma maelezo hayo. Maelezo hayo hayapo kwenye kitabu chochote, labda yawe yameandikwa na kafiri kama wewe, lakini haya maelezo hayapo kwenye kitabu chochote. Kwa ni maneno ambayo Timotheo umeyatunga. Sasa mimi nataka niende na akili zako. Leo wewe unaonekana utamtukana hata Yesu. Sasa tuenda hapa na Biblia ya Kiarabu. Na Biblia ya Kiarabu. Kama kweli maneno, kwa sababu kila neno unaweza kalitumia mahali lakini ikatumika sehemu nyingine ikawa na maana tofauti. Katika aya ya Qur'ani kwamba mmeruhusiwa kuwaingilia wake zenu katika usiku wa saumu. Unaona, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua mlikuwa mkizihini nafsi zenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekughufurieni madhambi yenu na amekusameheni. Kwa hiyo sasa changanyikeni nao, falana bashiruhunna. Kwa hiyo sasa hivi sasa mnaweza mkachanganyika. Sasa kuchanganyika kwa hapa maana yake kuna romance. Kuna vitu ambavyo Mtume amefundisha. Kuna vitu ambavyo katika mke na mume vimefundishwa. Sio kwamba mwanaume anapolala na mke lazima awe amemuingilia, sivyo hivyo. Maana yake kuna romance. Kuna vitu ambavyo Mtume amefundisha. Kuna vitu ambavyo katika mke na mume vimefundishwa. Sio kwamba mwanaume anapolala na mke lazima awe amemuingilia, sivyo hivyo. Kwa hiyo hata mke akiwa katika hedhi una uwezo wa kumshika, una uwezo wa kufanya vyovyote, kumbusu, kufanya vyovyote, lakini kilichozuiwa ni kuingilia. Huyo ni mkeo, kama vile aya ya Qur'ani ilivyoeleza katika sura Bakara. Lakini kingine sasa, wewe umeamua kuipotoa tafsiri, ukaleta maneno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 15:16 eti kwamba kule wameambiwa wanawake akitoka na kitu watengwe. Sasa kama kweli aya hiyo mnaifuata kwamba Mayahudi waliambiwa hivyo, kama kuna Mkristo anayefuata aya hiyo, sasa wewe ndio utuambie, we Wakristo mnaifuata hiyo aya? Na kutengwa kwenyewe mnatengwaje? Kwa sababu anasema kitu chochote akikigusa kitakuwa najisi. Akienda akigusa mlango wa kanisa, akikanyaga mlango wa kanisa, akiingia akigusa kiti cha kanisa, maana yake kiosho kitakuwa najisi. Haya, ni lini tulioona kanisani mnapiga deki kwenye viti au kwenye makochi mnapiga deki, au kuliosha kanisa kulipiga deki mpaka mabati? Sababu kigusa tu tayari najisi. Kwa hiyo ni sheria ngumu ambazo zipo. Kwa hiyo Uislamu ukaweka njia rahisi. Kwa hiyo sasa wewe umeamua kupotoa tafsiri. Sasa kama umeamua kupotoa kwa makusudi, sasa mimi nakuingiza leo darasani. Neno yubashiruhunna au yubashiraha. Sasa neno yubashiru ndio asili ya neno hili. Sasa nataka leo neno hili tuitafute katika Biblia. Biblia hii hapa Kiarabu, Alkitabu Almuqaddas.
Biblia ya Kiarabu. Sasa ukisoma katika Biblia hii ya Kiarabu, angalia maelezo yaliyopo hapa katika Biblia ya Kiarabu. Katika Biblia ya Kiarabu angalia kilichofanyika hapa. Angalia kilichofanyika hapa. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 4, ukisoma aya ya kuanzia 17, angalia pale Yesu aliposema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Angalia, kuwatangazia maskini habari njema. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiarabu maneno yanasemaje? Sasa alipopewa kitabu cha nabii Isaya, walamma fataha sifra wajada limaudhi'a alladhi kana maktuban fihi ruhu rabban alayya laannahu masahani liubashira almasakina. Sikiliza neno hilo. Wewe hapo umetuambia neno hili tafsiri yake kwamba yubashiruhunna maana yake ni kuingilia. Sasa neno bashiru kwa maana eti ni kuingilia. Sasa hapa tuchukue tafsiri yako kwamba hii sasa kuwahubiria maskini habari njema, neno bashiru ndio asili ya neno hili. Sasa nataka leo neno hili tuitafute katika Biblia. Biblia hii hapa ya Kiarabu, Alkitabu Almuqaddas, Biblia ya Kiarabu. Sasa ukisoma katika Biblia hii ya Kiarabu, angalia maelezo yaliyopo hapa katika Biblia ya Kiarabu. Katika Biblia ya Kiarabu angalia kilichofanyika hapa. Angalia kilichofanyika hapa. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 4, ukisoma aya ya kuanzia 17, angalia pale Yesu aliposema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Angalia, kuwatangazia maskini habari njema. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiarabu maneno yanasemaje? Sasa alipopewa kitabu cha nabii Isaya, walamma fataha sifra wajada limaudhi'a alladhi kana maktuban fihi ruhu rabban alayya laannahu masahani liubashira almasakina. Sikiliza neno hilo. Wewe hapo umetuambia neno hili tafsiri yake kwamba yubashiruhunna maana yake ni kuingilia. Sasa neno bashiru kwa maana eti ni kuingilia. Sasa hapa tuchukue tafsiri yako kwamba hii sasa kuwahubiria maskini habari njema, neno limetumika bashiru, an yubashira almasakina. Kwa hiyo tuchukue tafsiri yako wewe, badala ya kuwahubiria maskini habari njema, hapa maana yake kwa tafsiri yako yubashiruhunna, neno bashiru hapa an yubashira almasakina. Kwa hiyo Yesu ameletwa na Mungu maalum kwa ajili ya kuwaingilia wanawake. Tena hapo waliotajwa ni maskini. Maskini haijalishi mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo nataka utuambie kwamba Yesu alikuwa tabia yake kwa mujibu wa maandiko, yeye ametumwa kwa kazi maalum ya kuja kufanyaje? Kuwaingilia wanawake na wanaume, kwa sababu maskini sio wanawake tu, hata wanaume ni maskini. Sasa angalia tafsiri ya neno yako uliokuwa umeamua kulipotoa. Ndio kuna kufundisha kwamba wewe umeamua kumtukana na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu andiko hili linaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu kwa mujibu wa tafsiri ya neno hilo la Kiarabu kama unavyosema hapo, unasemaje?
Anawaingilia. Sasa sijui alikuwa anawaingilia wa juu ya nguo, hapa sitaki, lakini wewe una akili zako, maana shambi afunge. Kisha angalia Aisha anatupa habari zaidi, anasema ni nani? Sikiza kipengele kingine. Akasema, amesema Aisha, ni yupi kati yenu awezaye kuimiliki hamu yake zaidi ya kama alivyokuwa akiimiliki Mtume? Kwamba nyinyi maswahaba msijidai kwamba mnaweza mkajizuia kuliko Mtume ambaye alijitahidi kuzuia hamu, lakini no inakataa mpaka anasema funga pale penye hedhi, mimi nifanye vitu vyangu. Thumma yubashiruha bashiruhunna, kwa Qur'ani bashiruhunna, kufanya ngono, kumwingilia, ndo hili limetumika yubashiruha.
Mnaona, mmemsikia aliposema huyu kijana. Huyu ni kafiri. Na mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wenzetu anawaingilia wake zake akiwa katika damu ya hedhi. Maneno ya uongo kabisa hayo. Kafiri mkubwa, sije nikasahau. Lakini katika mambo ambayo nataka nikufundishe kwamba huku kugeuza geuza maneno athari yake iko hivi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya kwanza, tunaambiwa Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume, akasema nimepata mtoto kwa Bwana. Unaona maneno hayo? Amemzaa Kaini. Sasa ukisoma pia katika kitabu, angalia sasa, nataka nikuonyeshe kwamba neno linaweza ikatumika kama mfano neno pass away. Pass away ina maana amepita, lakini neno pass away ina maana pia amekufa. He passed away, kwamba amekufa.
Lakini he passed away pia amepita. Inaweza kama mtu amepita, mtu akatumia lugha hiyo he passed away kwamba amepita, lakini passed away pia inaweza kutumika kwa mtu aliyekufa. Angalia maneno yanavyotumika kulingana na mazingira yalivyo. Sasa wewe unaamua kupotoa maneno ya Mwenyezi Mungu, unaamua kupotoa hadithi ya Mtume swalla salama, unawatangazia Wakristo, unajenga chuki kwamba Mtume swalla salama mafundisho yake alikuwa anawaingilia wake zake. Anawaingilia wake zake wakiwa katika hedhi, maneno ya uongo kabisa. Sasa ukisoma katika Biblia ya Kiarabu hii, katika kitabu hicho cha Mwanzo, inasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia aya ya kwanza nasema wa arafa Adam Hawa amra'atahu.
Subhanallah, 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 ametakasika Mwenyezi Mungu.
Wa arafa Adam Hawa mraatahu, kwamba Adamu akamjua mkewe. Adamu akamjua mkewe. Wa arafa Adam Hawa mraatahu, Adamu akamjua mkewe. Sasa kumjua hapa si kwamba unamfahamu kwamba ni fulani yuko hivi mtoto wa nani. Hii arafa ya hapa kumjua kwake, neno kumjua hapa maana yake alimuingilia, amefanya sexy intercourse. Kwa hiyo hapa kuna sexual intercourse hapa. Kwa hiyo Adamu alimuingilia mkewe, na ndio maana fahamilat wa waladat. Ndio maana andiko nasema wa arafa Adam Hawa amraatahu fahamilat wa waladat. Kwa hiyo hapo sasa unaambiwa Adamu akamjua mkewe, yani akamwingilia mkewe, akapata mimba, akazaa mtoto. Ndio maana hapa ukisoma katika Biblia ya Kiarabu nasema wa arafa Adam Hawa mraatahu fahamilat wa waladat qaina qaina. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, Adamu, lugha iliyotumika katika Biblia, lugha ya Kibiblia, akamjua mkewe, maana yake akamuingilia mkewe. Wa arafa Adam Hawa mraatahu fahamilat wa waladat, akapata mimba akazaa mtoto, rajulan, mtoto wa kiume. Sasa tuchukue neno arafa hilo hilo kwa maana ya kujua. Sasa angalia wewe unavyogeuza maneno na kuonya maneno unavyogeuza, unamtukana Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, katika Biblia ya Kiarabu, kitabu cha Matendo sura ile ya 19 kuanzia 15. Ukianzia 13 inaanzia kisa cha wale Wayahudi wenye kutangatanga nao wanapunga pepo, wakataja jina la Bwana Yesu katika mtu aliyepagawa kwamba na kuamuru, unaona, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo mchafu akawarukia wale wote wawili akawaweza, wakatoka hali wa uchi na wamevuliwa nguo, hali hawana nguo. No, na wamejeruhiwa. Unaona? Hao wametumia jina la Yesu, lakini pepo kawarukia na akawaweza wote wawili, wakatoka nduki huku wamejeruhiwa na hawana nguo. Sijajua walikuwa wanafanywa nini. Sasa angalia ukisoma katika Biblia ya Kiarabu. Ukisoma katika Biblia ya Kiarabu hapa inaeleza hivi: fajaat ruhu siriru waqala amma yasua fa ana a'rifuhu wa Bulusa a'lamhu wa amma antum faman antum. Pepo mchafu akawajibu, faajaba arruhu siriru, pepo mchafu akawajibu akawaambia, waqala, akawaambia, amma yasua fa ana a'rifuhu, kwamba Yesu namjua, wa Bulusa a'lamhu, na Paulo namfahamu. Angalia kuna maneno mawili tofauti hapa. Naona wa amma yasua fa ana a'rifuhu, mimi Yesu namjua, wa Bulusa a'lamhu, na Paulo namfahamu. Hapa ni maneno tofauti mawili, neno a'rifuhu na neno a'lamhu. Kwa hiyo tunaona Yesu limetumika neno a'rifuhu, fa ana a'rifuhu, kwamba Yesu namjua. Chukulia tafsiri ya neno namjua katika kitabu cha Mwanzo, wa arafa Adam Hawa imra'atahu fahamilat wa waladat, kwamba Adamu akamjua mkewe Hawa, akapata mimba, akazaa mtoto mwanaume. Sasa na hapa neno arafa limetumika pia kwa Yesu. Shetani anasema wa amma yasua fa ana a'rifuhu wa Bulusa a'lamhu. Kwa hiyo kwa tafsiri yako Timotheo kwamba neno hili sasa, neno wa arafa Adam Hawa mraatahu, kumbe kule Adamu akamjua mkewe, yani akamuingilia mkewe, ndio maana ya kujua kibiblia. Labda ukatae hiyo tafsiri. Akamjua mkewe, akapata mimba, akazaa. Sasa hapa tunaona neno hilo hilo limetumika kwa Yesu kwamba shetani anasema na Yesu namjua. Kama Yesu namjua, maana yake kwa tafsiri yako Timotheo unaotaka wewe kutukana manabii, tafsiri yako wewe sasa kwa neno hili maana yake pepo mchafu anasema Yesu namuingilia. Unaonaje hiyo tafsiri imekaaje hapo? Yesu, pepo anatangaza Yesu namuingilia, kwa sababu neno na akamjua, neno kumjua maana yake kuingilia kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo. Sasa tutumie nawe maneno hapo, wewe huoni hapo unamtukana Yesu? Kafiri mkubwa wewe. Huoni hapo unamtukana Yesu? Kwa tafsiri hii maana yake na Yesu anaingiliwa na shetani. Unasemaje? Unataka kusema Yesu alikuwa ni shoga? Fa na'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu aniepushe kabisa na hilo. Lakini lengo langu la kutumia lugha hii ni kutaka kukuonya wewe, acha kuwatukana manabii. Kwa sababu unageuza geuza maneno. Mtume swalla salama eti alioingilia wake zake wakiwa katika hedhi.
Alafu kuna kitu umekipotoa katika hadithi ile. Ngoja nikiweke sawa hapa. Kuna kitu umekipotoa katika hadithi. Sasa baada ya neno Mtume swalla salam, baada ya Aisha hapa kuleta hadithi hii kuelezea habari hizi kwamba Mtume huwa anamwamuru mkewe akiwa katika hedhi kwamba ajifunge shuka, afu kasema sasa sijui anafanya juu ya nguo. Sasa juu ya nguo vipi mtu amejistiri? Kwa hiyo mke wangu mimi hata akiwa katika hedhi nalala naye na kumkumbatia, vyovyote vile naruhusiwa kumshika popote isipokuwa katika sehemu ile husika, kama vile baadhi ya hadithi ilivyoainisha na baadhi ya aya ya Qur'an ilivyoeleza. Kwa hiyo ukaamua kupotoa tafsiri. Sasa hapa Aisha akawa anasema hivi, qalat, akasema Aisha, wa ayyukum yamliku irbahu, dani nani kati yenu ambaye anaweza kumiliki ashiki zake, yani kujizuia, kama kana nabii sallallahu alaihi wasallama yamliku arbahu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamiliki nguvu zake, yani zile ashki alikuwa na uwezo wa kuzimiliki. Sasa wewe unasema alikuwa hawezi. Kuna neno hawezi hapa katika hadithi, kuna neno hawezi hapa. Narudia tena, wa ayyukum yamliku arbahu kama kana nabii sallallahu alaihi wasallama yamliku arbahu, nani kati yenu nyinyi maswahaba ambaye ana uwezo wa kujizuia, uwezo wa kuhimili haja hiyo, yani hamu yake, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajimiliki? Nani anaweza? Sasa unasema Mtume alikuwa yeye hawezi kujimiliki. Sio kweli, hadithi hiyo isemi hivyo. Kafiri mkubwa wewe. Sasa hadithi hii inaeleza wazi wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijizuia. Sasa unasema yeye kashindwa kujizuia, kafanya hivi, maneno ya uongo. Sasa aliyeshindwa kujizuia ni huyu. Aliyeshindwa kujizuia ni huyu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 8 ukianzia 43, kuna kisa cha mwanamke ambaye alikuwa akitokwa na hedhi. Wewe umekuja kwenye hedhi hapa, na mimi namleta Yesu kwenye hedhi hapo hapo. Ukisoma katika hiki kitabu kinaonyesha wazi kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na hedhi takriban miaka 12, mumewe aliwashughulikia kwa waganga, akapoteza gharama na hakupona. Sasa alipomwona Yesu anakuja, akaona aende labda Yesu atamponyesha. Sasa andiko linasema ukianzia 44 kwamba Yesu akasema, yule mwanamke akamgusa Yesu katika upindo wa vazi. Unajua upindo wa vazi unakaaga wapi? Hapo ni lugha imetumika tu ya majazi, lakini upindo wa vazi Yesu aliguswa sehemu fulani. Ndio hapo imetumika neno lugha upindo wa vazi, vazi lake. Baada ya kumgusa, naona Yesu akasema kuna mtu aliyenigusa. Wanafunzi wake Petro akajibu akasema, mwalimu, watazame mikutano walipokana kwamba tazama mkutano umekuzunguka na kukusonga. Yesu akasema hapana, aliyenigusa naona nguvu zimenitoka. Sikiliza tena, ukisoma katika lugha ya Kiarabu kwenye Biblia neno hilo anasema anna quwwata kharajat minni, anna quwwata kharajat minni. Ukisoma katika Biblia ya Kiarabu kwamba naona nguvu zimenitoka, yani nguvu zimenitoka. Angalia, nguvu zimenitoka. Kwa hiyo Yesu alishindwa kujizuia mbele ya mwanamke ambaye kamgusa tu nguvu zimetoka. Sasa andiko alikusema kwamba nguvu zimeniishia. Kuna kuisha na huwa nguvu huwa hazitoki. Huwa mtu anaishiwa na nguvu. Na ndio maana wapo watu wanauza madawa ya nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu nguvu huwa zinaisha, sio zinatoka. Kwa hiyo Yesu nguvu kutoka hapa maana yake alifanya jambo hivi. Kwa mujibu wa andiko hili inaonyesha kwamba Yesu alikuwa rijali, lakini alishindwa kujizuia kwa mwanamke. Alipoguswa tu nguvu zikatoka. Sio nguvu zikaisha, maana kuna kuishiwa, bwana mimi nimeishiwa na nguvu. Maana yake ameishiwa. Sasa hii nguvu zimemtoka. Sasa nguvu zinatokaje? Alafu nyinyi mnasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Si nyinyi ndio mnasemaga ni Mungu wenu mwenye nguvu. Mnamuomba Yesu Mungu mwenye nguvu atakulinda. Mbona nguvu kwa demu tu kachemka? Sasa mtume alikuwa na uwezo wa kujizuia. Kwa hiyo kufanya romance na mkewe hiyo haijazuiwa, lakini unaposema kwamba mtume alimuingilia mke wake, alikuwa anaingilia wake zake katika kipindi cha hedhi, hakuna kitabu kilichoandika maneno hayo. Kwa hiyo maneno wewe umeyatunga kwa kuyatengeneza. Sasa angalia athari ya maneno yako. Kwa tunaona Yesu hapa alishindwa kujizuia, maana yake nguvu zilimtoka, yani kuna kitu kimetoka. Sasa kinachotoka je, kinatokaje sasa? Na utatuambia wewe tafsiri ya hapo, maana yake ni wewe unamtukana Yesu. Kwa hiyo Yesu nguvu zilimtoka, au utatuambia kilichotoka huko nini? Kashindwa kuvumilia mbele ya demu. Hapo unasema Mungu. Kwa Yesu alikuwa rijali. Na ukitaka kukataa Yesu kwamba hakuwa rijali, utuambie. Ukisoma Luka 2:21 inasema na zilipotimia siku za kumtahiri. Unaona? Kwa hiyo Yesu alitahiriwa. Sasa kama alitahiriwa maana yake ni mwanaume huyo. Sasa alitahiriwa ili iweje? Alafu ni Mungu. Alitahiriwa ili iweje? Apigie mswaki au afanyeje? Kwa hiyo wewe unataka kuwatukana manabii. Kwa hiyo nimeamua kutumia lugha hii kukuonya. Lakini Yesu ni nabii mtukufu, tunamtukuza kwa utukufu wake aliopewa na Mungu kwamba ni mtume. Hawezi kupewa utukufu wa Mungu, yeye utukufu wake maana yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa anapokea wahi kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaposema Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Isa rehema ya amani iwe juu yake. Kwa hiyo si hatuwalani manabii. Kwa hiyo wewe Timotheo unawafundisha watu chuki, alafu unasema oh, Wabongo nawapa jambo hili na ombi langu hili, nataka mninunulie vyombo. Yaani umtukane mtume afu uambie wabongo wakununulie vyombo, kafiri mkubwa wewe. Kwa hiyo wewe ni kafiri, usirudie tena haya maneno yako. Na kuonyesha wazi kwamba wewe umeamua kupotoa ukweli kwa kubadilisha ile neno bashiruhunna, neno bashiruhunna.
Zangu, dada zangu kutoka Bongo, naomba vyombo vya kuhubiri. Nambari yangu ndio.
Tunakuta Yesu na liubashira masakina, liubashira tena anasema laannahu masahani. Neno masahani hapa ndio masihi, yani amenipaka mafuta. Ndio maana neno masihi limetokana na hiyo masahani, an ubashira masahani masakina. Kwa hiyo kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo ukitumia neno lile, tafsiri yako uliyotumia kama hiyo ulivyoitumia kwamba neno bashiru maana yake na maana ya kuingilia. Kwa hiyo Yesu kazi yake alikuja kuingilia wanawake. Na tena maskini, haikusema wanawake, maskini. Kama ni maskini, hata wewe Timotheo kama ni maskini, maana yake Yesu kaja kukuingilia wewe. Kwa hiyo acha ukafiri. Lakini kuna maneno mengine ukaongea kejeli ukasema oh, kuna kipengele ukasema hivi. Katika kipengele hicho unasema ukaingia na kejeli kwamba oh, Mtume swalla sama anawaambia maswahaba wake, lau mngekuwa mnayajua yale ninayoyajua, huenda mngestarehe kidogo kidogo. Angalia maneno yako hayo. Mngestarehe na wanawake zenu kidogo na wake zenu, huenda mngeenda kwenye majabali huko mkafanya ibada hata mfie huko huko. Ukaweka neno lako, na mkifia huko, je, wake zenu watachukuliwa na mtu mwingine? Hayo maneno hayo, sikiliza. Sasa mimi nakuingiza kwenye Biblia, maneno yako hayo. Yaani kila kipengele utakachopita, kwa sababu mwiba unapoingia unatakiwa uchomokee hapo hapo. Mimi nauchomolea mwiba hapo hapo ulipoingia. Ukisoma katika kitabu cha Methali, sikiliza, anakujibu haya maneno yako kwa mujibu wa kitabu chenu. Ukisoma katika kitabu cha Methali sura ile ya 10 na sura ya 7 aya 16. Ngoja niifunue hapa. Methali sura ya 7 aya 16. Sikiliza haya maneno haya. Wewe unawasingizia Waislamu waende huko. Sasa Mtume swalla salama tena hiyo neno lau nitakuja kulifundisha Yesu naye ashai kulisema hilo neno. Ashai kulisema hilo neno. Sasa kama tafsiri yake itakuwa na maana hiyo, sikiliza hapa kwanza. Inasema hivi. Huyu ni mwanamke anasema ndani ya Biblia, afu tuambie maandiko haya yanawafundisha nini wanawake wa Kikristo. Angalia ruksa ya Biblia inavyofundisha, maneno haya yanafundisha nini? Inasema hivi, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Angalia kitanda kimetandikwa huko manemane, udi na mdalasini. Utazani anaunga pilau, ni pilau hilo. Viungo vya pilau ndio vimewekwa kitandani. Unaona? Haya, na tushibe upendo hata asubuhi. Unaona anaitwa hapo mwanaume, hatujajua ni nani hapo kwanza. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Ndio yale mahaba ni uwe yametoka ndani ya Biblia. Yale mahaba ni uwe yametoka ndani ya Biblia. Mwanamke huyo ndo anasema haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Mahaba. Kwa hiyo mahaba ni uwe mwanamke, yametoka ndani ya Biblia hapa. Unaona? Maana mume wangu hayumo nyumbani, ameenda safari ya mbali. Unaona Biblia inavyoeleza hivi? Kwamba kumbe Biblia inavyofundisha kwamba mwanamke mumewe akisafiri huku anamuita mwanaume, anatandika kitanda, mdalasini, sijui udi na manemane, kama vile anaunga pilau au chai, alafu anamuita mwanaume, haya njoo tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe kwa mahaba, kwa maana mume wangu hayumo nyumbani, ameenda safari ya mbali. Kwa hiyo Timotheo, ukija Tanzania Bongo kama ulivyotaja, kuja ili ununuliwe vyombo wewe kwa ajili ya kuwatukana manabii, ili ununuliwe vyombo kwa ajili ya kutukana manabii, mke wako huko watu wanakugongea. Yaani mke wako huko nyuma watu wanakugongea kwa mujibu wa Biblia, andiko hili hapa. Kwa sababu siku ukimkuta, ukimkamata, ukimuuliza kwambia mimi nimesoma andiko kitabu cha Methali sura ya 7 aya 16 mpaka 19. Kwa hiyo Biblia, ndio maana wataalamu wanasema the Bible is not suitable for human consumption. Na kuonya usirudie tena maneno yako haya. Na ukithubutu nitakupa vitu ndani ya kitabu chako mpaka Wakristo watakulaumu. Na haya nayoyazungumza, lengo langu sio kuambia Wakristo, na kuambia wewe kafiri. Kwanza wewe sio Mkristo. Mkristo gani unatukana? Wewe ni murtadi. Wewe sio Mkristo, kwa sababu Mkristo hawezi kutukana. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'an kwamba mtaona waliokuwa maadui mbele kwa Waislamu ni wale Mayahudi, wale mushrikina wasio na kitabu, na utaona waliokuwa marafiki kwa Waislamu ni wale wanasema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao wapo wanaviona wamchao Mungu. Sasa unakuwaje wewe unawatukana Waislamu, unamtukana mtume wa Mwenyezi Mungu? Kafiri mkubwa wewe. Usirudie tena maneno yako na